Mwambie leo ni siku njema, mwambie jirani yako leo ni siku njema.
Leo ni siku njema Bwana ameifanya, tutafurahia na kushangilia.
Bwana ameifanya, tutafurahia na kushangilia. Piga tena kelele,
Hey! Haleluya,
haleluya! Tukufu naye Mungu wetu.
haleluya.
Amen. Mungu akubariki kwa kuwepo hapa asubuhi ya leo, na Bwana ametupa nafasi, na kuanzia leo tarehe 18 mpaka katikati ya mwezi wa pili tutakuwa na mafundisho yanayofanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu ambalo tunalo asubuhi ya leo ni fupi, ambao ni utambulisho. Tumwambie unawaza nini juu ya Bwana. Mwambie jirani yako unawaza nini juu ya Bwana.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie tena usoni, mwambie unawaza nini juu ya Bwana.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nahum sura ile ya kwanza mstari ule wa 9 ndio tunaanza nayo siku ya leo. Kitabu cha Nahum sura ile ya kwanza mstari ule wa 9. Nahum 1 mstari ule wa 9. Sasa Nahum ni msamiati kwa wengine, lakini ndio hivyo hivyo. Kitabu kinaitwa Nahum sura ile ya kwanza mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya,
Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
haleluya,
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Mungu anauliza mnawaza nini? Na asubuhi ya leo tunajifunza kitu cha muhimu, wazo letu kwa Bwana. Wazo letu kwa Bwana. Tunawaza nini juu ya Bwana? Juu ya kazi yake, juu ya ufalme wake, juu ya yote ambayo yanaendelea katika huu ulimwengu. Tunawaza nini juu ya Bwana? Mawazo yetu ni kitu cha muhimu mbele za Mungu. Wakati fulani nilifundisha ya kwamba mawazo ya moyo wetu yana sauti kubwa katika ulimwengu wa roho kuliko maneno ya kinywa chetu. Vile unavyowaza inatambulisha wewe ni mtu wa eneo gani. Bwana Yesu asifiwe.
haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya,
Na kuna namna ambayo Mungu huwa anatilia mkazo mawazo. Wakati wa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu ya kwamba nitaifutilia mbali dunia na vyote vilivyomo, kwa sababu mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mungu aliona tatizo kubwa la mwanadamu lilikuwa ni vile anavyowaza tokea mwanzo, tokea akiwa kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa leo hatuongelei mawazo mabaya, tunaongelea wazo juu ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na tuna case study ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajifunza wazo letu juu ya Bwana, na hasa tukilenga, mwambie jirani yako, tukilenga kumjengea Bwana hekalu.
Tukilenga kumjengea Bwana hekalu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako kumjengea Bwana hekalu.
Kumjengea Bwana hekalu.
Wangapi tunafahamu tuna ujenzi wa kanisa? Unawaza nini juu ya ujenzi wa kanisa? Muulize tena jirani yako, unawaza nini juu ya ujenzi wa kanisa?
Unawaza nini juu ya ujenzi wa kanisa?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unawaza nini juu ya ujenzi wa kanisa? Nini kiko moyoni mwako kwa habari ya ujenzi wa kanisa? Unaposikia tunatangaza kuhusiana na ujenzi wa kanisa, nini kinaendelea ndani ya moyo wako? Au unaona sio sehemu yako? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tuanze kusoma katika kitabu kile cha Samueli wa pili. Tunaanza sura ile ya 7. Samueli wa pili. Tunaanza sura ile ya 7.
Kitabu cha Samueli wa pili, tunaanza sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Biblia inasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathan nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Daudi amewekwa na Bwana kuwa mfalme, amethibitishwa na Bwana kuwa mfalme. Na Biblia inasema akiwa amekaa katika nyumba yake ambayo Bwana amemstarehesha. Yaani alitambua ni Bwana amempa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Kwa Daudi yupo katika jumba lake la mfalme. Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema Bwana ametenda.
Bwana ametenda.
Safari ya miaka 20 na ya kutafuta ufalme. Daudi alitafuta ufalme kwa miaka 20 na toka alipopakwa mafuta na Samuel. Lakini sasa yupo katika jumba la ufalme na Bwana amemstarehesha, wala hakuna adui anayemudhi kutoka pande zote. Lakini kuna kitu alikuwa nacho. Biblia inasema mfalme akamwambia nabii Nathan, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja na Mungu aliyoyafanya kwa huyu mtu, pamoja na yote ambayo Bwana ameyafanya, Biblia inasema amemstarehesha pande zote, asiudhiwe na maadui zake. Lakini ndani yake aliona kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliona kuna jambo halijakaa sawa. Ni kweli mimi nakaa katika nyumba nzuri, ni kweli Bwana amenitimizia neno lake, amelithibitisha neno lake, nimekuwa mfalme juu ya Israeli. Lakini akasema, mbona sanduku la Bwana, sanduku la agano linakaa katika mapazia? Anaposema katika mapazia, manake halikuwa na nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lilikuwa limewekwa tu sehemu, wameegesha miti na wameweka mapazia, lakini sanduku alikuwa limekaa kwenye nyumba. Kwa pamoja Daudi yupo katika jumba lake la kifalme, pamoja yupo amestarehe, lakini anajua kuna kitu hakijawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu inakaa ndani yake, inamsumbua ndani yake kiasi kwamba hawezi kutulia.
Haleluya.
Anamwambia nabii Nathan, anamwambia haiwezekani mimi nikae katika nyumba iliyojengwa. Anasema nyumba iliyojengwa na mierezi. Mierezi ilikuwa ni miti mikubwa ya Lebanon, mojawapo ya miti mikubwa sana hujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni gharama sana.
Haleluya.
Kwa hiyo nyumba iliyokuwa imejengwa kwa mierezi ilikuwa ni nyumba ya maana sana. Kwa anasema mimi ninakaa katika mierezi, lakini sanduku la Bwana, sanduku la Mungu linakaa katika mapazia. Haikuwa sawa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ikabidi aongee na nabii Nathan, akamwambia fanya yote yaliyo wapi?
Moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anamwambia fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana nimekuuliza unawaza nini moyoni mwako? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nini kinaendelea moyoni mwako? Tunapoongelea kwa habari ya ujenzi wa kanisa, nini kiko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nini kinafurukuta ndani yako? Au hamna hata furukuta? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazo gani liko ndani yako?
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Kwa nini kinaendelea ndani yako? Au unaona ni sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Daudi hakuona ya kuwa ni sawa, akaona hapana, ni lazima nifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuendelee mstari ule wa 4 mpaka ule wa 7. Kwa hiyo Daudi ameongea na Nathan. Tukiendelea mstari ule wa 4 mpaka wa 7, anasema ikawa usiku huo huo.
Ikawa usiku huo huo, neno la Bwana likamfikia Nathan kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa usiku huo huo Mungu hakutaka hata jambo lipite. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usiku huo huo. Unajua mara nyingi Mungu anaongea na manabii kupitia ndoto na maono, na mara nyingi ni usiku. Ndio maana anasema usiku huo huo Mungu akaongea na nabii Nathan, akamwambia nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi. Anasema ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anambia, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Anasema kwa sababu sijakaa ndani ya nyumba toka nilipowatoa wana wa Israeli. Unajua wana wa Israeli wametoka Misri mpaka Daudi anakuja kuanza hili wazo, ilikuwa ni miaka 500 na imepita. Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na wamepita watu wengi, waamuzi wengi.
Haleluya.
Yoshua alitawala Israeli miaka 70 kama, lakini hakuwaza wazo la kumjengea Bwana hekalu. Othniel, Ehudi, Debora, Gideon, hao wote walipita, lakini hakuna mtu aliyewaza kumjengea Bwana hekalu. Kwa Mungu anakuwa kama anashangaa, lakini wakati huo huo anafurahi. Anamwambia Daudi, wewe utanijengea mimi hekalu? Anasema sijakaa ndani ya hekalu miaka hii yote. Hawa watu wote waliopita hawakuwaza hivi. Hawa watu wote waliopita hawakuona kama hiki ni kitu. Anasema na mimi sikuwahi kumuuliza mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Taramazuka takaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mahali mote niliyokwenda na wana wa Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yoyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Anasema hilo kitu wala sikuwaomba, haikuwemo katika sheria, haikuwemo katika mwongozo niliotoa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sikuwahi kuongea na mwamuzi yoyote kwamba wanijengee hekalu. Sikuwahi kumwambia mtu yoyote kwamba wanifanyie hekalu. Lakini hili wazo limeonekana kwa Daudi. Hili wazo limetokea ndani ya Daudi. Kwa Mungu anafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kanonko zobalaha tekida. Inanikumbusha wakati Mungu anaongea na Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, baraduzaka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sasa ninajua ya kuwa unanicha. Anasema ninajua kwa sababu nimepima moyo wako. Hukunizuilia hili jambo, hukunizuilia mtoto wako. Sasa ninajua. Unajua naelewa lugha ya Mungu. Kwa nini anaongea wakati huu? Kwa sababu yuko excited, kuna kitu anakwenda kuachilia. Kuna namna huyu mtu amegusa moyo wa Mungu. Watu wote waliopita miaka 500 hakuna aliyegusa moyo wa Mungu kwa namna hii. Kwa Mungu anasema wewe utanijengea mimi hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ajabu Mungu anasema, Samuel unalia hadi lini? Nimemuona mtu anayekupendeza moyo wangu. Anasema utamlilia Sauli hata lini? Kuna mtu moyo wake Vile ambavyo ulivyo, mawazo yanayoendelea ndani yake yananipa raha. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna namna nikimwangalia ananifurahisha. Anasema nenda katika nyumba ya Yesu, kuna masihi wa Bwana mahali pale.
Haleluya.
Kalabazuka taka. Hey, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mtu atakayejenga hekalu ndio huyu hapa. Wazo linakuja ndani yake. Anasema hapana, haiwezekani. Mimi niishi katika nyumba nzuri hivi, mimi nikae. Anasema na Bwana amemstarehesha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Bwana amemstarehesha pande zote, asiuziwe na maadui zake. Lakini nyumba ya Bwana, sanduku la Bwana likae katika mapazia, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamwambia Nathan, wewe unaonaje? Unajua nabii alikuwa ni kama mshauri mmoja wapo wa mfalme. Kwa mfalme jambo linapomsumbua, anampelekea nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana akasema, usijali, hilo jambo jema, nafanya yote yaliyoko moyoni mwako, kwa sababu Bwana yuko pamoja nao. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Ndio swali ambalo ninalo siku ya leo. Unawaza nini kwa ajili ya ujenzi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Au unaona kuna watu wengine tu watajenga, watamjengea Bwana. Mimi nipo tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Nini kinakusumbua? Nini unaona hakiko sawa katika nyumba ya Mungu na unaweza kuleta badiliko? Nini unaweza ukafanya vizuri kitu ambacho unakiona hakiko sawa bila hata kuambiwa? Kwa sababu Mungu anasema sikumwambia mtu yoyote, sikumwagiza mtu yoyote anijengee hekalu. Lakini Daudi ukaliona hili swala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu kwa Bwana. Haleluya. Kana mazuka talegeba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anahoji hivyo vitu. Anasema imekuwaje jamani? Huyu mtu huyu. Mstari ule wa 7, mstari ule wa 8 tukiendelea. Samueli wa pili sura ya 7, mstari ule wa 8 mpaka wa 15. Anasema basi sasa mwambie mtumishi wangu.
Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli.
Haya.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo mwanzo. Naam, kama nilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Lakini fadhili zangu hazitamuondoka, kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu pigie Bwana Yesu vigelegele. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia Mungu anavyoongea. Naambia sasa, naambia Nathan, sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi. Anajitambulisha yeye ni nani? Anasema mwambie Bwana wa majeshi, Yahweh Sabaoth, Bwana wa majeshi ndilo jina langu. Mwambie, mwambie. Anasema hivi. Sauti inatoka, agizo linatoka kutoka katika kiti cha enzi kwa aliye mtakatifu. Anasema hivi, Nalikutoa katika zizi la kondoo. Angalia Mungu anavyoongea. Anasema, anambia nilikutoa sehemu ambayo hakuna mtu alikutarajia. Unawafahamu wachunga ng'ombe, wachunga mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mtu ambaye ulikuwa ni mchunga ng'ombe, mchunga mbuzi, polini huko, kiasi kwamba alipokuja nabii Daudi hakuonekana kama mtu ambaye anaweza kuwa mfalme. Alisahaulika kati ya watoto wa Yesu. Anasema huko huko polini nalikutoa, nikakuweka kuwa mtu mkuu kuliko wote. Hey! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nilikutoa. Bwana anaweza kutoa katindiuka huko, akakuweka dunia nzima ikakusikia.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wewe unatokea wapi? Unatokea Dar? Hapana. Unatokea Mwanza? Hapana. Unatokea Dodoma? Hapana. Unatokea wapi? Unatokea Ndumbuli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nalikutoa huko katika zizi, nikakuweka kuwa mkuu. Anasema huinua wanyonge kutoka chini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Daudi alielewa amemtoa wapi. Ndio kuna wakati alicheza, mke wake akamdharau, akasema mfalme gani anacheza hivi? Mfalme anatakiwa atulie, avimbe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unacheza unalukaluka mbele za Bwana. Tena alimtukana. Unajua alimwambia unalukaluka kama mmojawapo wa mabahadhuri na kama mashoga. Daudi akamwambia, huyu Mungu unayemchezea hujui aliponitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hujui, sio hivyo tu. Anasema alimtoa baba yako kwenye kiti cha ufalme akaniweka mimi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kwake nitakuwa mdogo. Kwa Mungu anamkumbusha, nilikutoa katika zizi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Katika zizi nilikutoa polini, unanukia kama mbuzi. Sio unanuka, unanukia kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wachunga ng'ombe hawana tofauti na ng'ombe, hawana tofauti na mbuzi. Wananukia kama hao wanyama kwa sababu ndio ushirika wao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini hivyo hivyo nikakuweka katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali maadui zako zote mbele yako. Nami nitakufanya jina lako kuwa kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Unaona? Anasema nitalifanya jina lako kuwa nini? Kuu. Yesu Kristo anakuja, anaitwa Yesu Kristo mwana wa nani? Wa Daudi. Haleluya. Haleluya. Anaitwa Yesu mwana wa nani?
Wa Daudi.
Mwana wa Daudi. Biblia inaposema unapoongelea kiti cha enzi cha Israel, unaongelea kiti cha enzi cha Daudi. Anasema nitalifanya jina lako kuwa kuu. Fikiria watu wangapi wamepita. Kwa nini hakuitwa mwana wa Ibrahim? Kwa nini hakuitwa mwana wa Isaka, mwana wa Yakobo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakuitwa mwana wa Yuda?
Haleluya.
Watu wengi wamepita, lakini Daudi alikuwa tofauti. Na Mungu akamwambia jina lako litakuwa jina kuu kuu kati ya wakuu walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Leo hii tunaposema Yerusalemu, unaitwa Yerusalemu mji wa Daudi. Hebu fikiria mji unaitwa kwa mtu fulani, Yerusalemu mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kuna mtu ananisikiliza hapa vizuri? Mweze jirani yako, unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini juu ya Bwana?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nini kinaendelea ndani yako? Kwa sababu Mungu yupo anaangalia. Anamwambia Daudi, wewe umewaza hivi, wewe unataka kunijengea mimi hekalu. Hey. Satuza balahateke. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagiza mahali watu wangu wa Israeli, nami nitapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hautawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa siku zile nilipoamuru waamuzi Wawe juu ya watu wangu Israeli. Mimi nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara mbele yangu, nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamwondoka, kama vile nilivyomwondoa Sauli niliyemwondoa mbele yako. Yaani Mungu anamwambia, maana yake ni kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitakujengea nyumba. Anasema nitafanya ufalme wako kuwa imara. Lakini pia yule mtoto atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekujengea nyumba. Sikiza, Daudi aliwaza wazo zuri, lakini kuna namna fulani katika roho haikuwa sawa kwa yeye kuijenga, kwa sababu mikono yake ilishamwaga damu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akambariki kwa sababu tu ya kuwaza wazo.
Haleluya.
Na akamwambia yule atakayetoka katika viuno vyake, Suleiman atajenga nyumba yangu. Na anasema naye nitambariki na nitafanya ufalme wake kuwa imara. Anasema atakuwa kama mwanangu. Atakapokosa nitamwadhibu kwa fimbo ya nini? Ya kibinadamu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kaupendeleo fulani. Sauli alikosa akapigwa na fimbo ya milele, ufalme wake ukaondolewa. Lakini Mungu anamwambia mwanao akikosa nitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu, fadhili zangu hazitaondoka kwake. Maana kuna kaupendeleo tayari kametamkwa, sio kwa mtu mmoja, kwa kizazi chote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Milele na milele kuna kaupendeleo katika uzao wa Daudi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu anamwambia sitamuondoa kama nilivyomuondoa Sauli. Haleluya. Na haya yote hata afanye vipi, sitamuondoa kama ambavyo nilimuondoa nini? Sauli. Haya yote kwa ajili ya nani? Ya Daudi. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu tuende mstari wa 16. Anasema hivi, na nyumba yako
Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele.
Anasema nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa nini? Milele.
Milele.
Sema milele.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anamwambia siku zote patakuwepo na mtu kutoka katika nyumba ya Daudi ambaye ataketi. Haleluya. Familia ya aina gani? Hebu fikiria. Huu ni ukoo aina gani? Nilikuwa nawafundisha watu fulani kuhusu familia. Nikamwambia kila familia ina kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwa kusudi la Mungu.
Haleluya.
Na wakilitambua kusudi la Mungu, hiyo familia itasimama imara milele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Itakaa katika ile nafasi. Ile nafasi itathibitishwa kwao milele. Lakini itaanza na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio kwamba watu wote tutakubaliana kwamba tufanye hivi. Itaanza na mtu mmoja. Mwambie jirani yako inaweza ikaanza na wewe.
Inaweza ikaanza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akaingia agano na wewe milele na milele. Sijui unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Nini kinaendelea ndani yako? Tunaposema tunataka tumjengee Bwana nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Msukumo gani unaupata ndani yako? Nini kinaendelea ndani yako? Kanuza barahateke. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nini kinaendelea ndani yako? Wakati mwenyewe nasoma nilisoma nikasema ise, inabidi nimtolee Mungu mara 10 ya ambavyo nimewahi kumtolea. Inawezekana tukajenga nyumba ya Bwana Vitu vidogo vidogo lazima nijisukume mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nifanye kila linalowezekana. Nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana. Biblia inasema na ufalme wako utathibitishwa milele. Huu ni mwaka wako wa kuthibitishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unawaza nini juu ya Bwana? Amen.
Amen.
Unawaza nini juu ya Bwana? Huyu Mungu aliyekuponya, huyu Mungu aliyekuinua, huyu Mungu aliyekupa nafasi, huyu Mungu aliyekuweka sehemu fulani, ana haja na wewe wakati huu. Na nini kinaendelea ndani yako? Tusimame. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Shukuru Mungu kwa maneno yako. Hallelujah.